Nimeanza.
Acha tuombe. Baba, asante, tunakushukuru na kutukuza. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana Yesu. Asante maana uwepo wako uko katikati yetu. Neema yako inatuwezesha. Asante kwa ajili ya msaada wa Roho. Baba, asante maana tunajitisha katika neno lako. Tunajitisha katika sauti ya Roho. Baba, unainuliwa katikati yetu na tukuzwa. Sisi tunapata kujengwa na kukua katika neema. Katika jina la Yesu tumeomba na kupokea.
Amen.
Amen. Last tuliangalia ilikuwa mwenendo katikati ya waamini, kipengele cha kushughulikia makwazo, si ndio?
Waamini.
Leo tunaangalia utoaji. Tunakumbuka ni mafunzo ya waamini wapya ama mafundisho ya waamini wapya. Leo tunataka kuangalia utoaji, na ni ombi langu kwamba tuweke bidii. Acha niseme hii ikae vizuri kabisa. Unajua saa hii tunajifunza haya maneno, na saa hii usiangalie udogo wa kanisa. Namna ambavyo tunajifundisha, siku zinakuja hapa mbele, watatoka walimu katikati yetu. Sasa unajua wakati mwingine huwa inaleta changamoto ambapo utasikia kwamba fulani amepewa watu kanisani na mimi sijapewa. Kwa pamoja. So ndio sababu nina ombi langu kwamba usimiss, na ukikosa ni vizuri kufuatilia kila tumejifunza. Maana huenda tusirudi nyuma. Kila tutafanya ni kukupatia either watu wawili ama watu watatu kama vile ambavyo itati itakuwa. So ni vizuri kujifunza ili kwamba na we pia upewe watu uwafundishe kila ambacho utakuwa ulijifunza. Tukikupatia watu wa kulea, tutakupatia hii kitabu utakitumia. So uzuri hii kitabu utakuwa ukipitia, utakuwa unaona kwamba ni mambo ambayo tayari tumejifunza, so kwako itakuwa rahisi. Na hatuwezi kukuaminia kukupatia watu wakati ambapo haukuelewa vizuri, kwa sababu utaanza kufundisha tofauti. So ni vizuri kuwa makini wakati ambapo tunajifunza, na usione kwamba iko in vain. Mungu anajua na kuandaa kwa ajili ya watu ambao wako mbele yetu. So leo tunaangalia kuhusu utoaji. Leo tunajifunza kuhusu utoaji. Utoaji, utoaji, utoaji. So tutaanza kwa kusema kwamba moja na namna ya kujitiisha kikamilifu katika kanisa la mahali ni utoaji. Moja na namna ya kujitiisha kikamilifu katika kanisa la mahali ni utoaji. Ni utoaji. Moja na namna ya kujitiisha kikamilifu katika kanisa la mahali ni utoaji. Unaona, moja wapo manake. Yaani njia moja wapo ya kujitiisha katika kanisa la mahali ni nini? Utoaji. Kuna kitu inaitwa kutoa. Kuna kitu inaitwa kuna kutoa. Kuna kutoa ambako ni kutoa pale mazingira yanaporuhusu. Kuna kutoa ambapo ni kutoa pale mazingira yanaporuhusu. Ni sawa na kuwa naongelea kuhusu utoaji, kitu ambacho kinaitwa utoaji. So kuna kutoa ambako ni kutoa pale mazingira yanapokuwa yanaruhusu. For example, wakati kitu imetokea kanisani, unasikia kwamba tunatoa hela kwa ajili ya kitu fulani, huo ni utoaji pale, si ndio? So kuna kutoa ambako wakati ambapo mazingira inakuwa inaruhusu watu watoe. Mazingira inakuwa inaruhusu watu watoe. Alafu kuna kutoa ambako ni utamaduni. Kuna kutoa ambako ni utamaduni. Kuna kutoa ambako ni utamaduni. Sasa unaona kuna kutoa ambako mazingira inakuwa inaruhusu, alafu kuna kutoa ambako ni utamaduni, si ndio?
So lazima uainishe kuna tofauti ya utamaduni na kuna tofauti, yani kutoa ambako ni utamaduni wa kutoa, alafu kuna kutoa ambako ni mazingira inakuwa imeruhusu. Mazingira kuruhusu maana yake kuna vitu kuchangia vyombo za kanisa, vitambaa, nini, kanisa kufanyiwa renovation, vitu kama hizo, mahitaji inapokuwa inakuwa imeonekana. So kuna utoaji pale, ama kuna ule utoaji ambao tunasema ni utamaduni. So unaposema utamaduni, unamaanisha jambo ambalo ni sehemu ya watu. Unaposema utamaduni unamaanisha jambo ambalo ni sehemu ya watu. Mfano, ukiangalia kila makabila kuna utamaduni wao. Kila kabila lina utamaduni, ni sehemu ya maisha yao. Hawawezi kosa kufanya, lazima wafanye, si ndio? Kuna kila kabila ina utamaduni wao. So inakuwa ni sehemu ya maisha. Ni sehemu ya maisha. Huwezi watenganisha na huo utamaduni. So unaposema utamaduni unamaanisha jambo ambalo ni sehemu ya watu. Ukiondoa utamaduni wa rangi au watu, basi unaondoa upekee wao. Ukiondoa utamaduni wa rangi au watu, basi unaondoa upekee wao. Kwa ujumla naongelea utamaduni. Yaani wakati ukiondoa utamaduni wa watu, utakuwa umeondoa upekee wao. Utakuwa umeondoa upekee wao. So Ukristo una utamaduni wa kutoa. Ukristo una utamaduni wa kutoa. Ukristo una utamaduni wa kutoa. Kutoa ni heshima. Tumesema Ukristo una utamaduni wa kutoa. Na kutoa ni heshima na kueleza imani kwa Mungu. Kutoa ni heshima na kueleza imani kwa Mungu. Kutoa ni heshima na unakuwa unaeleza imani yako kwa Mungu. Yaani unaeleza vile ambavyo unaamini katika Mungu. Kristo una utamaduni wa kutoa, na katika huo maanake kutoa ni heshima. So mtu anapokuwa anatoa ni heshima na ni kueleza imani kwa Mungu. Unapotoa ni kumheshimu Mungu. Unapotoa ni kumheshimu Mungu. Unapotoa ni kumheshimu Mungu. Biblia imejaa mifano na mafundisho mengi sana juu ya utoaji. Biblia imejaa mifano na mafundisho mengi sana juu ya utoaji. Biblia imejaa mifano na mafundisho mengi sana juu ya utoaji. John 3:16, John 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ona, tumesema Biblia imejaa mifano na mafundisho mengi sana juu ya utoaji. So John 3:16 tutasemaje? Maana anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. So upendo wa Mungu unadhihirishwa kwa kutoa. Upendo wa Mungu unadhihirishwa kwa kutoa. So tunaweza semaje? Utatoa kwa ajili ya kile unachokipenda. Maanake mtu anatoa kwa kile ambacho anakipenda. Mtu anatoa kwa ajili ya kile anachokipenda. Unatoa kwa ajili ya kile unachokipenda. Kwa sababu tunaona John 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. So tunaona kwamba alitoa. So utoaji unadhihirika kwa kile unachokipenda. Unatoa kwa ajili ya kile unachokipenda. Unatoa kwa ajili ya kile unachokipenda.
Anatoa kwa ajili ya kile anacho, mtu anatoa kwa ajili ya kile anacho.
Kipenda. Kipenda.
Ukisemewa jambo nzuri na umelipenda, unaweza fanyaje? Najua hapa hatupendangi. Unajua Kristo ni ajabu, kuna vitu tu hawapendi.
Sasa unajua mimi leo niulize swali.
Hapa mahali pa utoaji.
Unajua kuna vitu zingine, saa zingine unashindwa, lakini hapa sasa najua tuko class na tuuliza swali.
Yeah.
Kitambo, unajua sasa kuna beliefs zingine tunajua kwamba kuna mahali tulitokanga.
Yes.
So, ndio maana mimi naulizanga huku kwa neema, saa zingine nilikuwa napenda kuuliza hiyo swali. Maana kuna vitu zingine siku hizi kwa neema, siku hizi, okay, nikisema kwa hivyo tunaelewa, sizioni.
Yeah.
Maana kitambo, hata tukiwa huko kwingine, hata saa zingine mchungaji angehubiri, unasikia kabisa kabisa kitu kimekuguza moyo wako. Hata ungetoa pesa kwa mfuko wako uende ufanye nini? Bless kwa madhabahu. Alafu unaona vitu zingine zimeshift tu mara moja. Unaona all of a sudden hazifanyiki. Sasa mimi leo naomba leo mnijibu hiyo swali. Je, ni sawa bado mtu kufanya hivyo ama ni nini ilifanyika ikapotea tu mara moja hivyo?
Unajua sasa kitu moja si kubatilika. Aja ni tuanze vizuri. Sasa hii wewe ukitoka hapo uende uanze huduma. Unajua kuna vitu ambavyo umejifunza na unajua. Before uruhusu watu wafanye, ndani ya moyo wako utakuwa unatamani wewe umewafundisha vizuri ndio wafanye kwa kila ambacho wanaelewa. Unaelewa? So unakuta kuna vitu nyingi, yani so unajua ukichunguza vizuri wakati tulianza mambo ya habari ya neema, ni sawa na kwamba ni sawa na kama ni kama tulikuwa tunaanza upya. Ukifuatilia tu vizuri, kuna vitu nyingi ilipiti tuliweka pending, ikawa ni kama yani mmepomoa msingi fulani, sasa mnaanza kujenga kwa upya. So unakuta vitu nyingi ni kama kwa unajua usuri wa habari ya kwa habari ya neema, chenye nimejifunza ni kwamba mara nyingi unakuanga na msisitizo na msukumo kwamba watu waelewe wanachokifanya kuliko tu kufanya nje ya wakiwa blind. Unaelewa? Sasa unakuta kuna vitu nyingi si kwamba ni vibaya, lakini unakuta watu wasipofundishwa, mtu atakuwa anafanya pasipo kujua na haiwezi mzalishia matunda. Unaelewa? Kama leo kuna kitu nimekuza, Ibrahimu aliponenewa maneno mazuri na Mungu akasujudu. So nilikuwa nataka watu washikanishe. Si maneno ya kinabii imenenwa kwa Ibrahimu, nitakusitisha nini na nini, akasujudu. Manake anacooperate, anaamini katika ujumbe, anaamini katika sauti ya Mungu. Na kuna mahali kwingine mtu utoaji unaweza ukachochea kitu ambacho kilikuwa kipo kikapatikana bado. Unaona? So hapa tumesema unatoa kwa ajili ya kile unachokipenda. Sasa neno limetamkwa kwenye maisha yako. Nitaonyeshaje kwamba napenda kilichosemwa? Kuna kufurahi, kuna kuruka, kuna kupiga magoti. Unaona? Naweza piga magoti kuonyesha kwamba nakubaliana na sauti ya Mungu. Unaweza ukashangilia, ukaruka, unaweza ukatoa bado kwamba yule ambaye amenena ukakuja ukatoa katika mikono yake kwamba nakubaliana na kile Mungu amesema katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua nimeuliza hivyo kwa nini?
Uko tu right.
Maana unajua mfano, okay, naelewa kwa nini unasema hivyo. By the way, mtu kama hajaelewa kitu haiwezi kuwa na baraka kwake.
Ya, huwa yani inakosa impact kabisa, ya athiri maisha yake ya.
Inakosa impact. But tena pia tukisema mpaka wakati tutangojea, tuseme imagine ile somo nimechukua like in the next 3 years. Unaona? So
Lakini sasa unaona ukija kama kanisani, jambo ile lenye unauliza nimelikusia kusia mara kadhaa. Kwa sababu si unajua kuna, acha tuseme hivi, Kuna vitu nyingi tumekusia kanisani ambavyo vinahitaji masomo, yaani vinahitaji fundisho ndio mtu aelewe kwa ki. Hata wewe wakati unahubiringi utakuta kuna vitu unavitaja, lakini ukikuta hicho hicho chenye ulikitaja kinahitaji ni fundisho, yani ni fundisho, lakini wanzo unakitaja.
Nifundishe yenyewe.
Hii inaonyesha kunafaa mtu aende zaidi hapa kuuliza maswali kwamba hii kitu kimetajwa, aende zaidi kuuliza. Ndio unaona mtu mzuri atakuja aulize hii kitu inamaanishaje? So inamaanisha tunaweza fanya kitu kama hiki, lakini unakuta waamini wengi ni kama tu class, wakati mwalimu anafundisha, mtoto mwerevu atakuwa anaenda polepole kumuuliza maswali mwalimu wake. Lakini sasa unajua Wakristo wengi, makanisa watu wengi wanapakia tu hapo hapo, lakini mwamini ambaye anatamani kujua na kufanya zaidi atakuwa na maswali. Hiki kitu kimetajwa, lakini kinamaanisha nini? So unakuta kama hiki kitu nimetaja mara kadhaa kanisani.
Chenye imefanya nikauliza hivyo, nakumbuka Sunday kuna verse tulisoma ile ingine mpaka nikasikia hii naye niamke tu. Yaani umesikia kitu moyoni mwako ukasema hii sikuwa najua. Mahali tulisema kwamba nini ikatoa mimea ya kila aina yake. And oh, after its, no, si hakusema its kind, akasema after his kind.
It's nice.
Akasema hii kitu sijawahi ona, nikasikia Yesu.
Yeah.
Baadaye nilikaa hapo nimesumbuka, nasikia niamke, nasema watu watasema gani? Nirudi nakaa chini natulia, unaona.
So unajua one tumesema unatoa kwa ajili ya kile unachokipenda. So inamaanisha hiki kitu kimekusa moyo wangu. Unaona? Ni kama yule ambaye yeye aliona amepona na akarudi kushukuru. Unaona? So kanisa linafaa lifike mahali wakati mtu anasikia ameguswa, anahitaji kuonyesha kwamba hili jambo limebariki moyo wangu. Na unajua kwa namna hiyo inasababishanga hicho kitu kiathiri maisha yako. So tunaweza ukifuatilia utakuta kanisa mara nyingi haliathiriwi na maneno ambayo yanatamkwa kwao, kwa sababu huwa no cooperation. Yaani mtu ni kama, yani kama ilikuwa ina, yani ni kama tu ulikuwa unapika story, mtu akachukulia story. Unaona? Lakini kanisa likifika mahali ni mtu achukulie kwamba hili jambo ni langu, jambo hili limenibariki. Wacha tuseme hivi, kanisa linawatumia. Ukatamka jambo general, akapatikana mtu mmoja. One, either amekuja kutoa. Two, either ametoka huko nyuma akakuja akapika makoti mbele ya madhabahu ama ya pulpit, au akaruka mbele ya watu, haleluya! Unaona? Wale wamefanya either ametoa, amepiga makoti, ameruka, amefurahia. Unataka kuniambia jambo hilo? Unaona, kwanza amefanya hivyo, kuna kitu anafungua katika ulimwengu wa roho, kuna kitu ana unlock katika ulimwengu wa roho. Sasa utashangaa sana, yani ni sawa, ni kama ni sawa mtu anaangusha kitu na bado kiko juu, mmoja akaruka zaidi ya wote akachukua. So huyu mtu, hilo neno lilikuwa la watu wote, lakini amelichukua kama. So hii inaonyesha linaweza likaathiri maisha yake kuliko watu wengine wote. Wengine wakapaki hivyo hivyo. Unaona, hao atapaki tu hivyo, lakini utakuta huyu limemwathiri sana. Na huyu anaweza akafungua channel katika ulimwengu wa roho, ukakuta lilitolewa neno moja, lakini maneno yenye inafuata ikawa ina, unaona? So unaona kuna kitu amefanya. Hiki kitu, wacha tuseme tu mfano, watu wako hapa, mchungaji yako anajua mtu fulani yako hapa, lakini kwa kile amefanya kitasababisha focus yangu iende kwa huyo mtu. Ni rahisi sana usikie nikinena maneno mengi sana kwa maisha yake kuliko yule ambaye yeye amekaa. Sasa kanisa tunakosa kuadhiriwa na mambo ya kiroho Sehemu nataka kufanya utafiti, kanisa ambalo hawahubiri injili ya kweli, lakini wanahubiri injili hii ingine na wanatoa sana. Enda angalia maisha yao na waangalie wale ambao hawatoi. Unaona, utaona kuna utofauti. Sasa kwa sababu ya huyu ana respond zaidi, inafungua sana maisha yake kuliko mtu ambaye yako tu. Ya anangojea tu maneno yasemwe, angojea yatimie. Haya, tukae tukijua Biblia inasema kwamba ikiwepo unabii unaweza badilika. Si ni kweli? Hiyo ya Paul anaongelea ya hiyo. So inamaanisha neno linaweza likasemwa kwa maisha ya mtu unabii, lakini unaweza badilika. Unaweza kosa kutimia. Maana tumejua siku zote kwamba once neno limesemwa, wewe unasema ahadi za Mungu hazivunjiki milele, sijui nini. Tunaona tumeshikilia hiyo. Ahadi, ujue ahadi, kila kinaitwa ahadi za Mungu, kila kinaitwa ahadi za Mungu, ahadi za Mungu, hicho kitu tu ahadi za Mungu imejificha au imejikita katika ahadi moja ya kutoka mwanzo. Hiyo peke yake ndio haibatiliki. Alianza Mungu na akatimiza Mungu. Na hayo hakuhitaji msaada wa mtu. Lakini nikinena neno ndani yako la kinabii, unahitaji, ni kama nimepanda kwa shamba, hili shamba lisipokuwa sawa sawa, hilo neno halitamea. Mimi nimeachilia mbegu. Mimi nimeachilia mbegu. Ndio sababu mtu anaweza kushinda akilaumu kwamba maneno yalisemwa hayakutimia, sijui nini. Ilihitaji wewe ucooperate. Maana wakati neno limekuja, limekuja kuanguka kwa shamba, limewekwa kwenye moyo. So moyo wako unafaa ucooperate, unafaa upokee kama neno la kwake. Ndio sababu angalia kwa Biblia, angalia kwa Biblia. Wakati wote maneno yalikuwa yakisemwa kwa maisha ya watu, hawakuwa wanabaki, hawakuwa wanaachilia maneno yaende hivyo. Kuna kitu utaona mtu anaambatanisha kufanya. Unaona? Na ndio huwa inatokea kitu inaitwa sacrifice, ambapo kicha kwa neema tu vile dada amesema, watu wa neema hawajafundishwa sana. Unaona, licha kuwa tunasema kwamba hatumuongi Mungu, lakini unafaa uelewe kuna kitu, unajua kuonga Mungu ni sawa na kufanya kitu na moyo usiokuwa sawa. Lakini once umefanya kitu na moyo wako mweupe, umejisacrifice, kitu ambacho wengine walikuwa wamelemewa, itafungua kitu kwenye maisha yako. Huwa ibaki hiyo. Huwezi sacrifice maisha yako kwa Mungu alafu baki empty. Kuna kitu Mungu atafanya. Ni kama tuseme mfano, mtu ambaye anatoa, anakuja kanisani, maombi, anajitoa, hawezi linganishwa na watu wengine. Wewe mwenyewe tu umekaa umerelax, unasema niko mbinguni, ni hakuna kitu itafanyika.
Mimi saa zingine kuna maswali huwa najiuliza, na ni kweli venye tu umesema kwamba nini, kuna mambo mengi hatujafundishwa katika neema.
Yeah.
Maana mimi saa zingine najiulizanga, unataka kutuambia kwamba kila kitu yenye tulikuwa tukifanya huko ilikuwanga tu mbaya? Mimi zingine nikiangalia ndani, by the way unaona hata kuna namna tulikuwa tunaabudu kitambo.
Zilikuwanga zinaleta nini?
Lakini unapata huku kwa neema yaani vitu kama vitu zimebadilika.
Yeah.
Mpaka unajiuliza, kwani huku tena kunakaaje? Nafikiria huku ndio kunafaa kuwe bora zaidi kuliko jinsi ambavyo, maana sasa tushajua ukweli. Sasa una expect kuwe zaidi ya kile ambacho tulikuwa tunafanya. Maana sasa tunaelewa kwa nini tunafanya. Lakini unapata sasa huku ndio tuko.
Si ni kama tu mfano wakati tulifundisha habari ya fungu la kumi, hata wenye walikuwa wanatoa watu si waliacha.
Ile neno utoaji unapata wengi
Yeah.
wamesusia kutoa huko nyuma, mtu alikuwa anatoa vizuri.
Kwa sababu unaona shida ni nini? Unaona, ukifuatilia vizuri kitu ambacho kilipatilika tu pale ni kwamba hautoi kwa sheria, hutoi kwa kulazimishwa. Sasa umewekwa katika uhuru fulani kwamba utoe kwa moyo mweupe, utoe kwa pasipo msukumo, yani kila mtu kukusukuma bila maana kwa unasema utoe kwa kuumia, ile umetoa moyo umeumia ndio inatingisa moyo wa Mungu.
Sasa yani ni kama mfano umewekwa ucha kwa neema, umewekwa huru na uone uhuru wako, lakini sasa kanisa linatumia uhuru huo kufanya vitu tofauti. Ni kama saa hii mtu aseme kwamba tunaelewa Mungu ahesabu dhambi zetu. Sasa umeambiwa ufanye dhambi, kwamba Mungu haoni, hahesabu, lakini Mungu atakuonyesha kwamba chenye umefanya ni makosa.
Ataona bado.
Yeah. Na atakwambia
Yeah.
Hata hesabu lakini ataona.
hii ni makosa. Yeah. Maana tulisema, unaona, nyuma ya fungu la 10 ukiangalia kwenye kutokea mwanzo, fungu la 10 lilikuwa likitolewa ni heshima kwa wale ambao walikuwa kanisani, ambao ni makuhani, lilisaidia makuhani. So ndio unaona tukija kwa Agano Jipya, hawa wameangalia hiyo heshima iliendelea, lakini hawafanyi kwa tamaduni ya ambayo ilikuweko kwa mataifa. Maana fungu la 10 kuanza na Israeli ni jambo ambalo lilikuwa kwa mataifa bado, walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanatoa kwa miungu yao, walikuwa wanatoa kwa makuhani wao, wanafanya nini? Heshima kwao. Lakini unakuta sasa kanisa wakati limefundishwa, sasa mtu akasema angalau hela zangu pesa nikatoa.
Huru.
By the way, kwenye Biblia haijaruhusu muamini kutoa bila apendavyo. Unafaa utoe sawa sawa na nini? Na maandiko.
Baba tusaidie.
Amen.
Agnes, unasikia hii maneno? Kanisa likashangilia.
Nasikia.
Sasa kanisa lishangilia ikasema angalau mnyororo wa fungu la 10 na huu msiko umeisha jameni.
So ni kama tunajichukulia si lazima nitoe, bora niko, si lazima nitoe na si vizuri
Yeah. Ambapo ni kutotembea kwa upendo.
ya
Maana tumesema upendo unasukuma mtu kutoa.
kutoa.
Na tumesema kwamba unatoa kwa ajili ya kile unacho.
Unatoa kile kipenda.
Unaona?
Naamini tu ni kila kitu. 'Cause yani kama tu ni kila kitu. Yani tunahitaji tu kucooperate kwa kila kitu. 'Cause unapata kama huko nyuma tuseme kwa mfano mtu alikuwa anajitahidi anafika ibadani mapema. 'Cause kuna namna ambavyo alikuwa yeah.
Anatishiwa tishiwa wengine.
Malaika wamechukua roadblock ameenda.
Unaambiwa malaika wa list wanachukua na nini na nini.
Sasa sasa mtu anaweza kuja vya akijua kwa mbinguni. Anaweza kuja venye anataka.
Warumi 8:32, Warumi 8:32, Roman 8:32, Roman 8:32. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi zote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi. Alimtoa kwa ajili. So utoaji wa Mungu ni kumtoa nani? Alimtoa mwanawe kwa ajili yetu. So alimtoa mwanawe ili tuweze kudhihirisha tabia hiyo hiyo ya kutoa. Mungu alimtoa nani? Alimtoa mwanawe ili tuweze kudhihirisha tabia hiyo hiyo ya kutoa. Nataka usikie vile anasema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi zote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? So nini tunaangalia hapa? Tunaangalia kwamba alimtoa mwanawe ili tuweze kudhihirisha tabia hiyo hiyo ya kutoa. So ona nini tunajifunza hapa? Anasema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe. So hakukwamilia. Unaona? Hakukwamilia. So mwamini anafaa awe na nia hiyo hiyo ya utoaji katika maisha yake pia. Mimi sijui kama tunaelewa sisi wenye tuko hapa. Sijui kama kufikia leo kwenye utafiti wako, unajua kuna watu wanajua kutoa. Umeshaijua hiyo? Yaani, hebu sikia. Hapa Mungu angeangalia udhaifu na nini na nini na makosa na dhambi hangetoa, si ndio? Lakini hakuona hilo, hakukwamilia. Maana alitoa the best. Mwana wake pekee.
So kanisa likiwa na nia hiyo hiyo, hakuna mwamini ataacha kanisa lidhoofike, hakuna mwamini ambaye ataacha mambo kanisa yaende mrama wakati yuko pale. Ani atahisi inapofika suala la utoaji hana uzito na hana hukumu wowote, na hutakuwa na maswali ya shaka ndani yako. Maana waamini wengi wanatoa na malengo kwamba natoa na yeye apate nini. Sasa Mungu angesema anangojea aone chenye atapata. Sasa kwa wanadamu angepata nini? Kama mtu anataka atoe akitarajia na yeye apate. Hatufai kutoa tukitarajia kurejeshewa, si ndio? Tunatoa kwa sababu Mungu wetu ameonyesha mfano wa yeye kutoa na hakutarajia chochote. So alimtoa mwanao ili tuweze kudhihirisha tabia hiyo hiyo ya kutoa. Yohana wa kwanza 3:16. Hebu nisomee hata kidogo. Yohana wa kwanza 3:16.
Waraka wa kwanza Yohana 3:16. Katika hili tumelifahamu pendo,
Tumelifahamu pendo.
kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Sasa obvious hapa si tunaelewa mwandishi anafundisha tu kuhusu utoaji. Maana kwani sisi tutatoa tukufa kwa ajili ya mtu kweli? Hatuwezi kufa kwa ajili ya mtu. Andika kwamba Ukristo umejengwa katika msingi wa utoaji. Ukristo umejengwa katika msingi wa utoaji. Ukristo umejengwa katika msingi wa utoaji. Katika wokovu ni Kristo aliyetoa uhai wake. Katika wokovu ni Kristo aliyetoa uhai wake. So likija swala la wokovu tunapokea. Unapokea katika wokovu. Ni sisi tunayepokea katika wokovu. Sasa andika kwamba tumesema sisi ndio tunapokea katika wokovu. Lakini kwa kuwa sasa umeokolewa, lakini kwa kuwa sasa umeokolewa, lakini kwa kuwa sasa umeokolewa, kama tendo la utumishi wako, kama tendo la utumishi wako kwa ndugu, kama tendo la utumishi wako kwa ndugu, unaweza weka koma alafu uandike kwa kanisa. Kama tendo la utumishi wako kwa ndugu, koma, kwa kanisa, unatoa uhai wako, unatoa uhai wako. Hivyo basi huwezi kuondoa utoaji katika Ukristo. Hivyo basi huwezi kuondoa utoaji katika Ukristo. Kwa hivyo basi huwezi kuondoa utoaji katika Ukristo. Kwa kuwa Ukristo umejengwa katika utoaji. Kwa kuwa Ukristo umejengwa katika utoaji. Kwa kuwa Ukristo umejengwa katika utoaji. 2 Corinthians chapter 8 verse 1 mpaka verse 2. Kwa kuwa Ukristo umejengwa katika utoaji. 2 Corinthians 8 1 2.
Wakorintho wa pili 8 mstari wa kwanza. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu aliyopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
So anasema tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu Hapa anapozungumzia habari ya neema ya Mungu anaongelea neema ya utoaji. Twawaarifu habari ya neema ya Mungu walipopewa makanisa Makedonia. So makanisa ya Makedonia yalipewa neema ya utoaji. Walipewa neema ya utoaji. Walipewa neema ya utoaji. Anasema maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, manake walikuwa wanapitia mateso kwa ajili ya Kristo. Walikuwa wanapitia mateso kwa ajili ya Kristo. So anasema kwamba maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao. So manake huku wanajaribiwa lakini hawakuwa na huzuni, walikuwa katika furaha. Alafu anasema na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. So hapa ukarimu, neno ukarimu liko katika kwa habari ya utoaji. Neno hapa ukarimu linaongelea utoaji. So anamaanisha walikuwa kwa sababu ya dhiki nini, mambo yakawa yako mengi wakati ule, walikuwa maskini wa vitu, walikuwa maskini wa mwilini. Hawakuwa na hela vile ambavyo mtu anatakana awe na hela, walikuwa maskini. Lakini Biblia inasema kwamba huo umaskini uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Yaani licha ya kuwa walikuwa maskini, lakini walikuwa wanaruka katika ule umaskini, lakini bado wanafanya utoaji. Unaona? Ni sawa na ona mtu hana hela, hana chakula na nini na nini na nini, lakini mtu anaangalia anasema, asi niko na shamba mbili, nitauza shamba moja nipeleke hela wapi? Kanisani. Si ndio eh? Hebu niwaulize swali. Mnajua mtu anaweza akauza kitu cha nyumba yake ili aende anunue matibabu? Lakini mtu hawezi uza kitu cha nyumba yake aleta hela kanisani. Yaani unataka tuone mioyo ya watu iko wapi? Wewe unapenda uuze kitu kwa sababu ya matibabu ama unaweza penda uuze kitu kwa sababu ya kazi ya Mungu? Sasa mtu akikuuliza chakua mbili, utachagua ipi? Na ndio unaona kanisa linaweza likalemewa, mambo yanaweza kaenda mrama kanisani, lakini mtu hawezi uza kitu aleta hela kanisani. Lakini kwa madawa kwingine hata hawezi, hakuna kustruggle hapo. So hili kanisa linamaanisha licha kuwa walikuwa hawana, lakini kila mtu alikuwa anajaribu kadri awezavyo. So inaonyesha kwamba walitoa kuliko makanisa mengine, licha ya kuwa walikuwa, maana kanisa kama linaongelea walikuwa maskini. So inaonyesha jamaa umaskini ambao Biblia inaongelea inaweza kuwa ni umaskini hivi hivi kweli. Walikuwa hawana kakitu. Hawana kakitu, lakini hawakuangalia katika umaskini huo. Kanisa hili lilikuwa linapitia anguko la kiuchumi. Kanisa hili lilikuwa linapitia anguko la kiuchumi. Yaani kama Biblia inaongelea umaskini, inamaanisha pande ya uchumi walikuwa chini kabisa. Kanisa hili lilikuwa linapitia anguko la kiuchumi. So tutaandika kwamba tumesema kanisa hili lilikuwa linapitia anguko la kiuchumi, lakini licha ya hali ya kiuchumi, lakini licha ya hali ya kiuchumi waliokuwa nayo, lakini licha ya hali ya kiuchumi waliokuwa nayo, walikuwa wamejawa na furaha walipokuwa wakitoa, walikuwa wamejawa na furaha walipokuwa wakitoa, hata katika kupungukiwa kwao. Lakini licha ya hali ya kiuchumi waliokuwa nayo, walikuwa wamejawa na furaha walipokuwa wakitoa hata katika kupungukiwa kwao. So jamaa walikuwa wanatoa kwa furaha, walikuwa wanatoa kwa furaha. Walikuwa wamejawa na furaha walipokuwa wakitoa hata katika kupungukiwa kwao. So Paulo anasema kwamba kanisa hili lilidhihirisha neema ya Mungu kwa kutoa hata wakati hawakuwa na vya kutoa.
Paulo anasema kwamba kanisa hili lilidhihirisha neema ya Mungu kwa kutoa hata wakati hawakuwa na vya kutosha. Vya kutosha, sorry, vya kutosha. Paulo anasema kwamba kanisa hili lilidhihirisha neema ya Mungu kwa kutoa hata wakati hawakuwa na vya kutosha. Hata kama hawakuwa na vya kutosha, Paulo anasema kwamba hili kanisa lilidhihirisha neema ya Mungu. Lilidhihirisha, so walikuwa na neema ya utoaji. Paulo anasema kwamba kanisa hili lilidhihirisha neema ya Mungu kwa kutoa hata wakati hawakuwa na vya kutosha. Haya, namba, jambo lingine Paulo anasema ukitendea kazi neema ya Mungu. Paulo anasema ukitendea kazi neema ya Mungu utatoa bila kujali hali yako ya kifedha. Paulo anasema ukitendea kazi neema ya Mungu utatoa bila kujali hali yako ya kifedha. Paulo anasema ukitendea kazi neema ya Mungu utatoa bila kujali hali yako ya kifedha. Si kama umeshaikaa chini ukajiuliza, unajua utoaji haupimwi kwa wingi wa vitu ulivyo navyo. Tukijifunza tu kutokea hapa. Unajua kuna mtu anaweza kuwa navyo na pato asitoe. So swala si kwamba uko navyo vya kutosha. Hili kanisa lilitoa zaidi. Hawakujali kwamba hawana vya kutosha, lakini walikuwa wanatoa. Kama huwezi kuwa mwaminifu kwa kidogo, huwezi kuwa mwaminifu kwa kikubwa. By the way, zaidi ya yote, unaweza ukatoa wakati uko na vidogo, lakini ukiwa na vingi ukawa mchoyo. Ukawa mchoyo. So aina unaweza kuwa na vingi na bado hutoi. Niulize swali, umeshawahi mahali ambapo uko na huna kitu? Tuseme mfano umepakisha 50 na mtu akatokea ghafla ako na hitaji, na ukahisi ndani ya moyo wako kwamba umpatie tu hiyo hela, yaani hata hutaki kujua kama kesho yako ama sijui next, yaani hujali hata kama ulikuwa unataka kununua kitu, unahisi tu uchukue hiyo hela unampatia tu roho safi bila kujali chochote, na unampatia ile ulikuwa nayo. Na umeshawahi jikuta mahali uko na hela nyingi na mtu ako na hitaji karibu na wewe na ukahisi tu yani my friend, siwezi punguza bana. Sasa jiulize swali, kwa nini wakati ulikuwa na hela nyingi ulihisi uzito wa kumpatia, na wakati ulikuwa umepakisha 50 hukusikia uzito wowote? Yaani ulimpa tu na una amani na ukahisi, yani ulimpa tu ukiwa tu unasikia moyo wako uko sawa. So hii inaonyesha utoaji hauko katika vingi. Unaweza kuwa na vingi na bado usitoe. So tunahitaji kuomba na kupokea neema ya Mungu ya utoaji. Kitu moja ambacho Mungu hutangulia kufanya katika mioyo ya waamini ni kutoa kitu kinaitwa uchoyo. Na ndio unaona kanisani si swala la watu kuomba kwamba Bwana tunaomba tubariki kifedha, kifedha. Hiyo haifai kuwa ndio hitaji kubwa. Hitaji kubwa ambalo kanisa linafaa liombe ni Bwana tuondolee nini? Uchoyo. Hiyo tu ndio ombi kubwa. Kwa sababu hata tukaomba hapa kanisani kila mtu apate kazi ya mshahara mkubwa, bado kanisa litakuwa hakuna utoaji. Saa hii tukifanya mfano hapa kanisani kwetu, huwezi jua end month na wakati ambapo si end month.
Lakini ukiangalia kanisani watu wengi wa majority ndio wanaenda job. At least kuna mahali mtu anafanya nini? Sasa swala si hitaji la kazi. Hitaji kubwa ni uchoyo ufanye nini? Mimi sijui kama umeshawahi, nataka tu uangalie kwenye moyo wako. Sijui kama umeshawahi jikuta mahali pa uchoyo. Yaani mpaka ukasema tu hapa hapa tu kweli, hapa nimekuwa mchoyo kabisa. Yaani maana kwenye maisha lazima kuna mahali umeshawahi jikuta ukakuta si kwamba hauna, lakini moyo wa uchoyo, karo fulani ka uchoyo kakakuingia, ukaisikia kabisa kwamba haki simpi, simpi, simpi. Na hata ukijaribu kuangalia kile kinasababisha usimpatie, unajaribu tu kutafuta tu excuse. Yaani usikie kama moyo wako utajifarijia pale, lakini unarudi tu unakaa mahali unasema hapa nani nimekosea, nimemnyima tu kabisa hapa. Hapa kabisa nilikuwa nimpatie. So hitaji kubwa la kanisa ni kuombea nini? Moyo wa uchoyo. Kanisani, wacha tuseme mfano. Kila mtu hapa kanisani apate 50,000 50,000. Kila watu wote wenye wako hapa, kazi mshahara 50,000 50,000. Unajua kuna yule bado hatatoa. So shida ilikuwa ni mshahara kweli?
Niko na madeni mingi.
Eh? Ah, wonderful.
Chairman cameraman.
Chairman.
Wacha.
Tutakunywa tu soda.
Karibu nyumbani.
Chai masaa yake imefika, imeisha.
Kasoda tutakunywa tuko ngapi? 1 2 3 4 na Judy.
Hatuko wengi hata.
Watano. Watano afadhali. So swala si by the way, ikiwa kabisa tu kanisa linafaa lifundishwe ukweli. Watu wanafaa wafundishwe kwa habari ya uchoyo, lakini si hela kwanza. Si hela kwanza. Si hela kwanza. So swala si habari ya fulani amekosa. Swala ni je, ana moyo huo wa kutoa? Je, ana huo moyo wa kutoa? Maana hata ukaombea mtu apate mamilioni, bado kama hiyo hali ya uchoyo imekalia moyo wake, atakuwa mzito, atakuwa mgumu. Uchoyo ni kitu ambacho kinakuja kikishakalia moyo wako, haijalishi unavyo ama una. Haya, hebu sikiza. Kuna wakati ambapo Yesu akiwa hekaluni alionyesha tajiri mmoja ambaye aliweka pesa kwenye kikapu, na pia pakawa na mwanamke mjane aliyetoa kile alichokiita Yesu, yani kile ambacho alikuwa amepakisha, si ndio? Tajiri na mwanamke mjane wote walikuwa hekaluni, Yesu alikuwa pale. So Yesu akaonyesha mfano kati ya tajiri na yule ambaye ni mwanamke mjane ambaye alikuwa hana, si ndio? Huyo hana kakitu, lakini tajiri yuko. Nataka uone kwa nini nimesema shida si hela, shida ni hii moyo wa utoaji. So Yesu alionyesha mfano, na Yesu akasema kwamba mjane alitoa zaidi ya yule tajiri. Mjane, Yesu alisema mjane alitoa zaidi. So Yesu hakumzuia huyu mwanamke mjane kutoa kwa sababu hakuwa nacho kingi. Badala yake Yesu alipongeza ukweli kwamba alitoa kile alichokuwa nacho. Ndio alikuwa hana huyu mwanamke, lakini Yesu hakumzuia kutoa. Yesu hakumwambia usitoe. Nataka nikufundishe kitu leo. Wakati nataka nikufundishe hili na lishike kwenye akili yako. Wakati mtu hana na unajua hana na anachukua kitu anaweka mikononi mwako, usikatae. Wengine wanasema aki, tumia tu, tumia tu, kwa sababu unaangalia hana. Anapoweka kitu mikononi mwako ni baraka ambayo Wewe unahitaji hicho kitoko kinaweza kikafungua hiyo maisha huyo mtu. Msemee maneno mazuri kwenye maisha yake. Ukikataa kuchukua, manake umemnyima baraka. Umemnyima baraka. Mtu amekukaribisha chakula na hana chakula. Once umekula, hautasema asante. Hutasema Mungu aongeze. So utasema Mungu aongeze wakati hukukula. Watu wengine wanafikiria ni unyenyekevu sana wakati unapewa ukatae. Ni heshima kubwa katika watumishi wa Mungu, ni heshima kubwa katika mwili wa Kristo wakati unakabidhiwa kitu unapokea. Hiyo ni heshima na ni unyenyekevu. Ni kiburi wakati unakataa na unakuwa umemzuia huyo mtu baraka. So Yesu alikuwa na right. Kwani Yesu hakujua huyo mwanamke kabla hajatoa?
Alijua.
Alikuwa na right, aenda mnong'oneza, mwambie njoo. Kwanza twende nje. Tafadhali, hiyo hela uko nayo, utumie fair, usitoe, maana jua hauna. Yesu alikuwa na huo uwezo wa kumwambia na kumkalisha asitoe, kwamba najua hauna. Yesu ana right ya kumwambia najua hauna, na Mungu ataelewa. Mungu ataelewa. Maana rahisi sana watumishi wa Mungu wasema wewe hata usipotoa Bwana atajua na ataelewa. Unakuwa umemzuia hicho kitokako nacho na ana moyo wa kutoa, acha atoe. So Yesu hakumzuilia huyu mwanamke asitoe. Hebu soma Mark chapter 12 41 mpaka 44. Marko 12 41 mpaka 44.
41 nasema, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku.
Ni vibaya mchungaji kuangalia kila watu wanatoa. Unajua wakati mwingine mchungaji akisimama anaweza sema vitu kanisani, watu wakasema mchungaji anapenda hela, mchungaji kwani anaangalia? Si Biblia anasema mtu anatoa kwa siri.
Mkono wa kushoto haifai kujua.
Eh?
Hata mkono wa kushoto haifai kujua.
Wanasemanga hivyo. Aya, endelea. Yesu kwanza alisongelea wapi? Hapo hapo kwenye kabu la hazina, kwenye inawekwa sadaka pale, akasongelea angalie vile watu wanatoa. Maana hawezi kuwa alitambua huyu mama. Hebu soma.
Nasema naye akaketi kulielekea sanduku la hazina.
Ona, yani kikapu hicho kikapu cha sadaka, ona vile kinawekwangu hapa, mchungaji atoke huko kwote.
Akaketi.
Unaona, mchungaji atoke akuja akalie hapa kabisa. Yaani wakati unaweka anaangalia. Ehe. Fulani ameweka, fulani ameweka, ehe, endelea.
Kizungu inasisitiza hiyo beheld.
Ya Kizungu inasemaje?
Inasema, and Jesus sat over against the treasury and beheld how the people cast money into the treasury. Alafu unaona hiyo like kubeheld, like ile kutazama kwa umakini.
Beheld alipea attention vizuri kabisa.
Yeah, attention vizuri, nataka kuona kila watu wanatoa hapa. Ehe.
Eish. Anasema akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku, matajiri wengi wakatia mingi.
Matajiri walitoa.
Mengi.
Ehe.
42 anasema akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. 43 anasema akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Anasema kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Anasema maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndio riziki yake yote pia.
Sasa huyu unaweza mkombani, unaweza tukalinganisha huyu na kanisa la Makedonia ambao walikuwa katika hali ya umaskini, lakini walifanyaje? Lakini tajiri inaonyesha kwamba kila kiliwasukuma kutoa ni kwa sababu yani ana faida nyingi. Unaona? Yani msukumo fulani ni kama wakati unaona faida imesiti sana, faida imesiti sana. So si kwa sababu tu unatoa. So kila kinakusukuma ni ile faida.
Kwamba number one, hata nikitoa hii faida siwezi kuwa nimepungukiwa, bado hela ninazo.
Lakini pia mchungaji, naweza angalia kwa upande mwingine pia, na sijui kama ni sawa.
Yeah. Yes.
As much as walitoa maana wanavyo vingi, hii pia okay, niwacha nilete kama swali pia, ni kama ni maoni yangu pia.
Yeah, yes.
Inamaanisha kwamba wakati ambapo unavyo vingi pia tunafaa tuna expect utoe vingi ama
Sasa hapa Yesu aliangalia moyo.
ndio maana nimesema kwamba hapo nimeelewa, lakini nikiangalia kwa mtazamo mwingine pia inamaanisha kwamba wakati unavyo vingi tu expect utoe kidogo.
Yes, yeah. Yeah. Yeah.
Mfano, mtu amepata milioni 1, alafu wakati ambapo unatoa sadaka utoe 50, pia kabisa si sawa.
Yeah. Anatoa 50. Sio vizuri.
Kwa upande mwingine, inabidi ukiangalia kwa upande mwingine pia tuna expect mfano kama uko na milioni 1 utoe kitu yenye tunajua kwamba inaonekana kweli
Yeah.
Hii inafiti milioni.
ina fit hiyo milioni 1 hapo
Unasikia hata Yesu amestate hapa, anasema matajiri walitoa vingi.
vingi.
Hebu tena kusoma hapo tena tusikie.
Anasema akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia huyu mjane maskini ametia
Iko 41. Umesoma 41?
41.
Yeah.
41. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi.
Wakatia kuna kitu moja hapo kwenye ulikuwa nasoma, nataka kusikia chenye anasema kuhusiana na matajiri.
Mengi.
Anasema
So one walitia vingi, si ndio?
44, maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndio riziki yake yote pia.
So ukiangalia shida haikuwa katika utoaji.
Yeah.
Yesu hana shida na utoaji. Yesu ana shida msukumo unaokuele kufanya wewe utoe.
Yeah.
Ni nini ambacho umekichenga katika moyo wako? Mama yeye alitoa, hana shida na moyo wake. Unaona? Lakini hawa
So hao matajiri walitoa vingi, sawa kabisa, lakini sasa maana ile motive yenye ilikuwa behind hiyo kutoa.
ya haina shida ya motive, msukumo. Ya msukumo wao ndio ilikuwa tofauti. Unaona? Alafu pia kuna hii nataka pia nilete hivi, tuseme kwamba unapata mshahara wa 50K alafu acha tuchukulie ni Disemba, yaani nileta tu, nataka uone hiyo picha, ni Disemba. So Disemba ukapewa 50 zako K ama 100, lakini tajiri akatoa bonus ya 10,000. Sasa ni nini kinakuja kwenye moyo wako? Kila kinakusukuma kutoa ni ile bonus. Ni ile bonus, lakini si hizo frame ya mshahara wako. Hiyo uchoyo umeifunika, unaona? Lakini kwa sababu kuna extra, kuna bonus yenye kufanyia kazi
Ya ziada.
Kazi.
nini na nini. Sasa unaona, so nataka unielewe vizuri. Tuseme unatoa na furaha na furaha, umefurahi, kumbe tukiangalia kwa makini
Ni ya ziada.
Lakini ile 50 yangu iko safe.
bas
Ni ya ziada.
hii yangu iko sehemu hii hata nikitoa humu ndani. Unajua, bali nataka unielewe vizuri, nileta tena mfano huu.
Watusaidie.
Umekuja kanisani bila ile jua wanatembea tembea huku nje, alafu sasa usikie anasema mkunywe soda, mkunywe chai, kumbe anajua kuna bonus, lakini si mshahara. Maana hapo kila kinaangaliwa hapo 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 kwa mshahara wako hapo.
Ndivyo vyako vyote ulivyo navyo.
Exactly.
Ndivyo riziki yako yote.
Hapo ndio riziki yako iko.
Aya, nataka tu hata wewe ujiulize tu swali. Mtu akija ajipepa sema kula tano, wekeni soda moja moja. Alafu kundue si mshahara alikuwa anatumia. Unajua hata wewe utakuwa na maswali. Kumbe hii ndio ilikuwa inakufanya unajiinua hivi. So hii inamaanisha ikifika kwa mshahara wako huwezi fanya hivi.
So licha ya kujifanya unakuwa mkarimu, bado uchoyo umekukalia.
Yeah. Umekukalia. So matajiri hawa kila kinawasukuma kutoa. Angalia hiki cha extra hiki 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 hiki.
50 kwa sasa.
Lakini hapa kwa framework ya kila mapato yao ni wasito, wanakaa kama wanalemewa kutoa. Mtu anaangalia yeye litapunguka, nina mahitaji sijui nini, lakini extra zile zinakuja za ziada, unasikia anajipiga kifua vile anaweza toa, wasutuma, awashangaze. Haifai kuwa hivyo. Unafaa uwe moyo wako uwe na kile kinaitwa ukarimu. Ukarimu ni wakati unatoa bila maswali yeyote, bila maswali kwenye moyo wako. Nataka ufanye utafiti. Watu wengi wanaweza toa kwa sababu ya extra money. Ukiona amejitahidi kusukuma kidogo, kutoa kidogo, ni kwa sababu kulikuwa na kabonus. Lakini ikibaki tu hapa kwa kamshahara, ngumu sana. Inamaanisha kuna uchoyo kwenye moyo wake. Ni yule Paulo anaita ni mtu paili, ni mgumu wa kutoa. So
Kitu si rahisi. Nadhani ngumu.
ni kama tu mfano ukuja hapa, umejua bonus umepata kazini. Wacha nikulete. Ukitaka kujua moyo wako ni mzito wa kutoa. Kazini walikuwa wamekuahidi Disemba.